Let me explain this. This wedding was pure business for Bolo. Wanamuziki, the Ohangla artist, waliwekwa kwa WhatsApp group. And the WhatsApp group, the admin of that WhatsApp group was Bolo and Sopen, the manager of Prince Indah. Now, Bolo aliweka any Ohangla artist mwenye atattend hiyo wedding lazima shone, unanisikiza? Any Ohangla artist mwenye ata attend hiyo wedding, if you are willing to attend the wedding, lazima uende kwa Bolo ushone nguo, na nguo ilikuwa ina cost.
The problem is, oh, wait a minute, Mr. Kenny. How can you? I want to talk to Bolo. Bolo, me was released after 1 week because my life is expensive. So I want to address you. Bolo, wewe, Bolo hii miaka, Bolo I think wewe ni miaka hata unini. Bolo, I want to tell Bolo.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kwa sub country hostel. Mwanamke alitrend hakuwa na hata insurance. When mkipata shida hata mao Ohangla artist mwenzenu wanawakimbia. Nilikuwa naongea about, sikuwa na shida na harusi ya Prince Indah. Naongea na shida Luo artist stop express people. Umesikia? Hebu muulize Prince Indah ako na project gani? Mimi haizi niambia kitu. Kwa sababu matanga ya Nyarunagi nilichanga pesa mingi kumshinda. So mimi haizi niambia. Fans wangu walichanga pesa mingi kushinda Prince Indah. So mimi hakuna chenye meza niambia. Hizi ving'ombe zinanuka mbuzi. What understand what the meaning nasema ndio kuje uniambie. Si ati naongea hizi ving'ombe ziko comments zinanuka mbuzi ananiandikia ujinga. Mimi nakublock. Unakuja kuniandikia ujinga na unanuka beberu. Hizi ving'ombe wananuka beberu, but I understand what I mean. Unakuja kuniandikia ujinga na unanuka beberu. This is what I want to say. Luo artist tumechoka kuwachangia mkiwa kwa shida, mujipange. Mujipange, we are tired kwa saa hii wakipata shida, watu watakimbia kwetu tuwasaidie kuchanga. When we try to talk the truth, watu watasema sisi ni wabaya. Luo artist is fika time asema you stop expressing people. Mujipange na maisha yenu, tumechoka kuwachangia mkiwa na shida. Tuseme ukweli. Na kuna venye mtanifanya. Usaona Mkikuyu artist akiwa na shida amechangiwa kwa hii app. I'm talking kama Mjaluo, Joluo. Wawe umoro wangji, moro joneni niko nimeweza. Jipanga. We are tired kuchangia mo Ohangla artist wakiwa kwa shida. When wana trend guys, fame haikai, fame haikai, fame inapotea. When God is, kama Mungu amekupea opportunity, deal with that opportunity very well. Si ati wanatuvalisha sijui nguo imekaa 12 disciple. So nataka munisikize very well. Wakati Lady Maureen alikufa, Lady Maureen angekufa kama angekuwa na uwezo guys. Lady Maureen kama angekufa kama angekuwa na uwezo. And you guys don't learn from experience. Tumechoka kuchangia nini Ohangla artists wakikuwa kwa shida, mujipange. Wacheni ku express the public. Sasa hivi mtu Ohangla artist akipata shida hapa tutafuta wachangie. We are tired. Ohangla artists mujipange. Mnakazia ku express the public. Mkikuwa kwa shida mnakufa kama umbwa.
Umesikia? Mimi sina shida na harusi ya wenyewe. Tena nasema tumechoka kuchangia Ohangla artists guys. We are tired. So mujipange na maisha yenu pia, mkuwa na opportunity. Mujipange, wacheni kuexpress people. Tumechoka kuchangia Ohangla artists, mujipange. Kina Oga Obinna wanapanda ma flight. Hizi ni nini guys? Oga Obinna hata hana kamera ya kunini. Bado ana haya makamera. Na unapanda flight ku express people. Na kamera unatumia una haya. Haki Wajaluo tulikosea wapi? Wajaluo tulikosea wapi? Una haya private flight nini? Private what? Mnataka compare yourself na the Jalas. Jalas pesa ya pesa inaingilia kwa ya pesa ya nini? Polisi wako na marupurupu mingi. Ati una haya flight kutoka guys ku express people. Na bado una haya kamera ya kufanya nao show. Ah, alinunua. The last time ilikuwa hapo, alikuwa na haya. Tumechoka kuchangia Ohangla artists, mujipange. Mujipange. Luo artists, mutake opportunity kama bado time iko. Tulienda kuzika brother ya Omos, Omono mwanani, Eric Omondi. Situation ilikuwa aje? Mimi usiniambia nijipange cause mimi si celebrity. Mimi ni TikTok tu. Mimi si celebrity. Tumechoka kuchangia Ohangla artists, wajipange. Si ati kila time shida. Hata Lady Maureen angekufa sahi guys. Kusema ukweli. Lady Maureen angejipanga angekufa sahi. Lady Maureen alikufa kwa sub country hospital guys, sub country hospital. Lady Maureen alikufa kwa sub country hospital, imagine. Nilikuwa nasikia Nyako. Nilisikia nasikia Nyako. Nyako amesema hata yeye ana regret guys. Kuja hapo kusaidia manguo sijui zimekaa aje. Tunangoja, tunakungoja, fame haikai forever. Tunakungoja. Haya, lipa loan sasa. Harusi safanyika. Sasa lipa loan. Watu walienda harusi mpaka watu wajaanikwa, wameenda kukaa kwa tent wakingoja chakula. Kai, Wajaluo mko na wazimu. Mtu anaenda kuoa bibi yake, mnaenda kama event. Wasichana Wajaluo walikaa hapo kwa tent wakiconfuse. Mtu ana haya gari. Adek tak na Faith Brand. Wana haya gari from Mombasa tu ni ati wanaenda kuangalia vile mtu anaoa. Eh? Na tukiwaambia wanasema niko na mimi niko na wivu gani? Mimi niko na wivu gani? Ohangla artists tumewachoka kuwachangia, mkiwa na shida mjipange. Ohangla artists Wajaluo, mimi nawaambia ukweli tumechoka. Mkipata opportunity ya kutrend mjipange raundi. Mtu akiwa hapa kwa shida, I will the first person to reject that. Tamu kuna pesa zenu na waona tu Dubai. Wengine wanaenda kuwekwa. Mtu ako na talent anaenda kuwekwa na mwanamke. Unachukua jusa.
Na kuna talent. Alafu unasema niko na wivu. Mimi wakati ya Nyaronage alikufa hapa. Ulizeni. Mimi haizi niambia, muwezi niambia Wanglatis. Kwa wakati hata Nyaronage alikufa nilichanga pesa mingi kwa shinda. With my fans. Nilichanga 120. When President alichanga 100 and 105. So hamwezi niambia kitu mimi. Mimi my fans. Mimi and my fans. Tulitoa 120 kwa matanga ya Nyaronage na hiyo alikuwa matanga yao. So hamwezi niambia, mnaniambia nini? Ving'ombe hizi wanakuja kuniandikia ni takataka hizi. Nasema Ohangla artists imefika time lazima mujipange, not showing off. Tumechoka kuwachangia. Tumechoka kuwachangia guys. Lady Maureen alikuwa kwa sub country hospital. Lady Maureen alikufa wapi guys? People, you guys you wanaongea na mjui. Lady Maureen kama angekuwa na uwezo angekufa saa hii. Sub country hospital guys. Hospital ingine huko nyumbani. Angekuwa na uwezo. Angekuwa na uwezo leo watoto wake mzuri. Watoto wake sasa hivi wangekuwa sawa. Tamu na trend saa hii guys, uko na opportunity ya connection. Connect watoto wako, Wajaluo sisi tunapata, tuna trend, tunapata watoto, tukikufa watoto hakuna kitu tunafanya na watoto. Alafu tukikuja kuongea hapa tuko na wivu. Ving'ombe wananuka mbuzi. Wanakuja kuniambia niko na wivu. Can even wewe unaongea takataka hapo unakuja kuniambia hizi ving'ombe. Can you even command the public kuchangia mtu bibi ya Wanglatis akikufa 120? Can you even command the public? Wakati bibi ya Wangla alikufa, Wanglatis alikufa, I am the person ulienda paka kwa hiyo nyumba kumchangia kitu mtoto atasurvive nayo. Alafu kuja kuniambia nini? Tuseme tu kweli, hatuna shida na harusi, wenye na wao waoe. Lakini what I want to say, stop pressing the people Ohangla artists. Wacha ku express people, mujipange, tumechoka kuwachangia. Mr. Kede mambo.
Poa poa sana, ni aje?
Niko poa.
Yes. Thank you so much. Hapo nayo umeongea
Mr. Kede, mimi sina wivu na mtu. Because anytime Ohangla artists akipata shida, wanatutafuta tuwachangie. Mimi wananitafuta because they know very well. Ulisema uka. Anytime wanapata shida wanatutafuta tuwahostie mchango. Hata shida they can wanaweza jipanga. So maybe we are the one we feeling this pain. We know. So when you try to talk hizi ving'ombe wanakuja kuandikia kumamama zenu. Umoja people think like kwenda kujenga nyumba huko kubwa ndio kujipanga. Ukijenga nyumba huko kubwa huko nyumbani watoto wako watakula nini ukikufa? Eh? Saa hii hata saa hii ni request mtoto ya saa hii hata ni utafute mtoto wa Lady Maureen hapa akuja ongee. Atasema mamake alimwacha bila kitu. Sasa kama mamake alikufa kwa sub country hospital, sub country hospital. Lady Maureen alikufa wapi nani? Hebu ambia watu. Lady Maureen alikuwa kwa hospitali gani?
huko Mbo,
Eh?
huko Mbo Migori. Not even level 2.
Migori sub country hospital guys.
Akiombaomba, alikufa akiombaomba.
Akiomba omba guys. When we try to talk about this thing guys, mnaona kama sisi tuko na wivu. Hatuna mimi president hawezi nilisha. We have to tell the truth. When you get opportunity, jipanga. Stop expressing people. Unajua people think like President ako na pesa mingi guys, pesa nani? Mr. Ken. President, wacha nikwambie. President ako na band. You know, watu wanafikiria President ako na pesa mingi. Hiyo pesa, wacha nikwambie. Imagine wale kwa Kikuyu wana haya gari kubwa kubwa wanaweka kwa yard, nyinyi mmeenda kuoa, wanaenda na kuoa. Magari yote iisa kwa yard inaenda kwa Presida. Millions of money for nothing.
Yani mali safi.
Eh?
Prince Indah anatumia over 10 million kwenda Rusi na kina bibia hawana hata nyumba mzuri. Hiyo ni akili gani?
Kusema ukweli, hizo pesa si imagine hata waliogopa kuonyesha.
Angejengea wale nyumba, angejengea wale mama ya yule dem nyumba na baba yao, boma inakaa boma sijui inakaa aje, alafu anaenda huko kushow off ati wamechanga. Yaani unapeleka 10 million, Indah anapeleka 10 million kwa boma ya nyumba ya matope.
Let me tell you. Imagine.
Boma inakaa police station, hata police station si ni mzuri. Yaani boma inakaa, alafu tukiongea ati tuko na wivu.
Alafu tutokea simu wabaya. Mimi niko na wivu. Mimi Mr. Kelly nataka kuambia mimi Prince Indah hata wakati ya Nyang'aya alikufa. Mimi na fans wangu tulichanga pesa mingi kushinda Prince Indah na fans wake. So mimi haizi niambia chochote. Hizi ni ng'ombe wanakuja hapa kwa ndiko jinga hawana kwa kitu.
Sasa unapata matiktokers, watu wanatoka Nairobi wamehire gari, wamezuiliwa kwa tent, hata wakuingia ndani, hata maji hawapewi, ati tunaenda kukwainda. Stupid.
Wengine wananiambia ati walienda na wengine hata watu wako na pesa hii TikTok.
Yani
Wajaluo mko na pesa. Unaenda mahali hujainvitiwa. Mimi nijipate. I like World Phoebe. Napenda World Phoebe. Wana vile World Phoebe ameandika. Wacha nitafute nisome. Wacha niwatafute kitu World Phoebe ameandika nisome.
wacha,
World Phoebe. Lady what? Lady ule msana anasemaga chai anaitwa na Lady what? Yeye ameona amepost hiyo kitu. Sasa nani? Mr. Kede.
yes.
Ile ile nini? Ile Lady V au Lady V ya amepost kitu kingine nimeona Lady V Nyasoja ya.
O ile kitu Wuod Fibi aliandika jana.
Kuna kitu What Phoebe aliandika jana nimeona Lady V Nyasoja yake. Okay, this is it. Okay, what Phoebe amesema, what Phoebe ameandika. The traditional what Phoebe ameandika na Kizungu kwa sababu I'm not good in English. Wacha niwasomee tu. What Phoebe ameandika, traditional wedding is not something you get crush on. What Phoebe ameandika hivi, traditional wedding is not some, na hii ni producer ya Prince Indah guys. Musikie, hii ni producer ya Prince Indah. Traditional wedding is not something you get crush on. You have to be invited to be part of it. Yeah. Traditional wedding, this is for World Phoebe. Engineer World Phoebe. Producer ya Prince Indah ameandika traditional wedding is not something you can get crush on. Traditional wedding is not something you can get crush on. You have to be invited to be part of it. I see every many people talking about being upset of the Prince Indah dowry ceremony. I was it a must I what is a must I attend? I don't think so. If Evans didn't invite me, if Evans ni nani?
Huyo Evans ni Prince Indah.
Haya. What if akaenda kusema if Evans didn't invite me, he has no reason and I don't have problem with that. It kama Evans hakuminvite, Evans alikuwa na reason and ana problem na hiyo. It is a choice not invite to it is his choice to invite those he decides to be with him on his big day, and we are happy for his family. He came to me because he invited him and he in ni mingi guys, lady Jabia amepost. So I like what Phoebe. Wajaluo, don't go where you are not invited. Unaenda kukaa huko kama tandarua.
Nani?
Saa hii nikiuliza wale hizo ving'ombe walikuwa pale kwa tent wanitumie invite, waliinvitiwa, hawatatoa. Dignity. Mimi hata nikiinvite sisi enda. How can you plan and invent more than 10 million and you are Mother in law yako kwa nyumba ya matope. It does make sense. Wewe uliona hiyo nyumba, Mr. Kede? Uliona hiyo nyumba?
Niliona boma.
Eh?
Why must you spend almost 10 million and those people are living in advanced poverty? Siasaidie wale watu. Naende tu nyombo ya kawaida and then you get TikTokers. Wajua mali safi.
Eh.
Now the problem comes whereby ma TikTokers, these TikTokers wanajiita Osiepe Indah, friends to Indah, hawakualikwa hata moja.
Eh. Eh.
These doing challenges hawakuitwa, na wale walienda walikuwa nyuma ya tent,
Eh.
hata hawakuruhusiwa kuenda after party.
So what Phoebe amesema, what Phoebe ameendelea kusema, nani akuitwa? Anaitwa nani? What Phoebe was not invited. Remember, What Phoebe is the producer ya Prince Indah, not number one. Nani anaitwa nani? Huyu nani? Jakadala hakuinvitiwa. I want to
Mali safi, mali safi.
Eh.
Let me explain this. This wedding was pure business for Bolo. Wanamuziki, the Ohangla artist, waliwekwa kwa WhatsApp group. And the WhatsApp group, the admin of that WhatsApp group was Bolo and Sopen, the manager of Prince Indah.
Eh.
Now, Bolo aliweka any Ohangla artist mwenye atattend hiyo wedding lazima shone, unanisikiza?
Eh.
Any Ohangla artist mwenye ata attend hiyo wedding, if you are willing to attend the wedding, lazima uende kwa Bolo ushone nguo, na nguo ilikuwa ina cost.
The problem is, oh, wait a minute, Mr. Kede. How can you? I want to talk to Bolo. Bolo, me was released after 1 week because my life is expensive, so I want to address you. Bolo, wewe, Bolo, hii miaka, Bolo, I think wewe ni miaka hata unini. Bolo, I want to tell Bolo. Bolo, wacha kudanganya Indah to advertise your business. You know Bolo is using Indah to advertise business yake. Bolo anatumia Indah ku advertise business yake. Hatuwezi kunini wedding alafu naweka na masharti. So ni nini tunaenda kuona? Tunaenda kuona nini pale? Nguo. Nguo ya Bolo.
So ilikuwa hivi, mali safi,
Utaniambia ngapi? Utaniambia ngapi? Sawa. Ah, haya sawa.
mali safi.
Eh.
I have the evidence of that group that was created.
Eh.
Prince Indah and the family walitoa, waliandika wametoa 1 million.
Eh.
1 million. Bolo aliandikwa ametoa 200,000 na atatoa gari ngapi? Prado tatu za wedding.
Eh.
Na it was
Prado tatu, remember, hizo ni kahaya.
ikaaya and
Bolo alitoa Prado tatu ya kahaya. Makapu kahaya.
ya Bolo alitoa Prado tatu na 200,000, then akaweka ngumu, akaambia Ohangla artist lazima watoe 120, hiyo ni ya nguo ambapo yeye ndiye anaenda kushona. Ohangla artist wakaprotest, wakasema
So wait, wait, nani? Nguo ilikuwa pesa ngapi kwa hii budget?
nguo ilikuwa 120
Pa nguo.
na kila Ohangla artist alikuwa kwa hiyo group ya nguo peke yake.
So wait, Mr. Kede. So pa nguo Bangladesh alikuwa atoe 120. Bolo business bwana.
Ohangla artist
This is business. Bolo ana benefit. Wacha Bolo ame benefit kwa hii nini ya Prince Indah than Prince Indah ame benefit. Na imagine Prince Indah ana save kununua ng'ombe alafu kupeleka kwa kina bibi alafu Bolo ana benefit. Ehe.
So Bolo aliambia kila Ohangla artist mwenye alikuwa kwa hiyo group they must
Ehe. Hebu nianze hii story kutoka kwanza. What's happened?
What happened is kulikuwa na group ile ilitengenezwa na Bolo na Sopen.
Ehe.
Ya mchango, na hii group ilibeba Ohangla artist wote. Hii group Indah alitoa 1 million as a family, 1 million
Oh, ile alitoa 1 million as a family.
as a family. Bolo akatoa 200,000 na gari tatu.
Gari tatu which is Kahaya, 200,000 bei ilikuwa yake. Kahaya alitoa elfu.
Haya, Bolo akasema kila Ohangla artist mwenye ataka kuattend hiyo group lazima ashone nguo kwa Bolo.
So ilikuwa lazima you have compulsory usone nguo kwa Bolo.
120 hiyo kando ya mchango, 120 kando ya mchango.
So hiyo hujachanga.
Eh?
Hiyo okay, 120 ilikuwa nguo peke yake hujachanga.
Nguo peke yake hujachanga na hujaenda. Ohangla artist wakaprotest, wakasema sisi tutashona nguo mahali tunataka na tutakuja kwa wedding. Bolo akakataa, kama hujashona nguo kwake hauendi kwa hiyo wedding.
So Bolo ndiye alikuwa chairman.
Bolo ndiye alikuwa organizer, akakataa mtu yoyote mwenye hajashona nguo kwake aendi kwa hiyo wedding. Ohangla artist wengine kama Kaka Talanta wakapledge 100K, sijui kama alitoa ama hakutoa.
Toe wapi?
Haya, watu walichanga ni Musa Jakadala alichanga 80,000. Haya, Bolo akaona kama watu wamekataa kutoa hii pesa, wakaanza kutolewa kwa group. Ohangla artist walitolewa wote kwa hiyo group.
So ndio maana Wangladis hakukuja kwa hii wedding. Nipe chai, nipe mo.
Sasa walivyowekewa ngumu ya kuwa lazima watoe 120, akina Okoth Jarapogi, akina Elisha Toto wakasema hiyo pesa wao wanaenda kwa wedding, lakini nguo washoni kwa Bolo, watavaa venye wanataka. Bolo akasema asiaone waeni Ohangla artist kwa hiyo wedding bila kushona nguo kwake.
So Bolo ndiye alikuwa business.
Bolo alikuwa business, Bolo alikuwa biashara kwa hiyo wedding. So Ohangla artist wakakataa. Bolo akasema hao Ohangla artist sasa hakuna mwenye tunawa invite hata moja, mpaka Emma Jalamo, mpaka Wood Phoebe pia alikataa kutoa 120 ya hiyo kushona nguo.
Kwani Wolf anatoa 120 wapi?
Na Bolo aliweka vikwazo, ukitaka kuenda kwa hiyo wedding na ukae VIP lazima ushone nguo.
So wait a minute. Wanglatis anatoa 120 wapi guys? Kusema ukweli. Just for hiyo nguo peke yake. Guys.
So Indah alikuwa anataka tu kuenda kwa nyumbo ya kawaida, nyumbo ya kawaida. Bolo akasema this thing must be business. Business which is going to benefit me as Bolo.
Mboro anadanganya wewe Mboro. Ida. Mboro anakudanganya, Mboro anakudanganya Ida. Huyu manager yako akona business na Mboro. Nimesema Mboro. Umesikia? Mimi usiletee polisi. Kama naitwa Mboro, mimi sina shida. Mboro, Prince Indah, Prince Indah. Mboro anakudanganya when is benefit. Anatumia fame yako kumarket brand yake. Tuseme tu kweli. Mboro anatumia brand ya Prince Indah anatumia brand ya Prince Indah kumarket business yake. Ama is it true or false?
That is 100% true.
Yeah. So nataka kusema wakati huo Mboro alienda kuoa. Wakati Mboro alienda kuoa, hata kuinvite Prince Indah kuinvite kwa hiyo kwa harusi peke yake angefaa apewe pesa. Ndio. Because hata hiyo harusi ya Mboro Prince Indah ilifanya ikuwe famous.
So
Aya, so group ilikuwa nasema aje? So alafu Kaka Talanta, akina Kaka Talanta walienda kweli?
hakuna Ohangla artist mwenye alienda kwa sababu alikataa kushona nguo.
So huu Mboro ndiye alikuwa chairman ya hii ceremony.
Yeye ndiye alikuwa kila kitu.
Bado Mboro ni nani Kenya?
Yeye ndiye ameandika Indah kama brand ambassador wake. Huo ndio Mboro.
So sahi Indah aibi.
Indah sahii ni brand ambassador wa Bolo. Bespoke City.
Bolo. Okay. Anyway, I raise my case. Aya, kuna mambo mengine pia. Nilikuwa I'm not a supporter of Aquino Chogo. Okay. Mr. Kede. Mr. Kede. Kedmon. Mr. Kede. So guys, I'm not a fan of nani. Mi si fan wa Aquino Chogo, but there's a video niliona ijanifurahisha. Mwenye club. Nataka Mr. Kede, I want to Mr. Kede Aquino Chogo, but I want to tell you something. Mr. Kede, nisikia? Nilikuwa kwa pilika pilika yangu nikaona Aquino Chogo is crying. Ati kwenye club ana cancel invite yake ikifika the last minute. Guys, wasanii wakubwa, artists wakubwa Wajaluo, please. Mimi naongea kama Wajaluo mwenzenu. Wacheni kuumiza artists wadogo please. Mimi si fan ya Aquino Chogo, but hiyo kitu iliniuma. Can you imagine Aquino Chogo ana organize event. Alafu anakanseliwa na the last minute guys na mwenye club. Na saa hiyo ametoa bana na pesa yake. Ame advertise hii event na pesa yake guys. Wajaluo. Enango yawa. Why we move everywhere? Why we don't love each other? Wanglatis mkuwe na umoja. Wenzama amefanyiwa kitu kama hiyo, mukane hiyo story. Hii story ita stop. Umeona? Aquino Chogo is organizing event kwa club, alafu anakanseliwa at the last minute guys. Wanglatis mkuwe na umoja tu. Wanglatis kama mko na umoja, this thing must be stopped. Because it's upcoming artist, so haizi pewa opportunity. Upcoming artist akipata opportunity, so anakanseliwa. Artist mkubwa akipata opportunity, so anakanseliwa upcoming artist. Guys, nimeona hiyo kitu, sijui kama niko na namba ya Aquino Chogo. Nimeona hii kitu ya nifurahisha, wacha ni play hiyo.
Aya, ndio hiyo. Mali safi. Hi.
Hey, hi.
I wanted you to promote my small business. Ndio maana nimetuma request. Najua uko podium.
Wewe una nini aje? Wewe utaweka mboro lini? Sikutapeana mtu mimba ndio utajua wewe ni wanaume. Unajifanya wanaume na upeani mimba. Niko podium nitakupromote baadaye. Mnajifanya hapa wanaume na huwezi peana mimba. Ema Chichi, Ema Chiri, ule anatoka Ema Chiri anajifanya wanaume. Si upe ule demu ule mzungu ama nini? Si upeane mimba ndio tujue. Hawa sana Wajaluo sisi shida yako ni nini? Hawa malesbian shida yao ni nini? Unajifanya wanaume. Ema ule anatoka Emma what? Ule anakuwa na mdemu mzungu mzungu hivi. Anaitwa Emma what? Anaitwa Emma what? Huyu anaitwa nani? Huyu dem anakuwa na dem mzungu, dem mwenzake mzungu. Atoro nitakuja kupromote kwako, haina shida. Mimi will come to promote you guys. Anauza nini? Emma Shir. Emma sisi upe ule dem mimba ndio tukuamini kwa tunajifanya wewe ni wanaume sana. Hizi ving'ombe hizi wademu Wajaluo shida yao ni nini siku hizi? Hatunavaa usolonga tumesa umejua kuweka dreadlocks.
Na unavaa kama wanaume, so unajifanya wewe ni wanaume. Peana mimba tukuamini. Hizi video za Wajaluo zina siku hizi ni nini? Unaweka dreadlock alafu unavaa kama wanaume, so unafikiri wewe ni wanaume. Unatupigia picha hapo kukisikizwa demu. Peana mimba. Au ende operation uwekewe mjulus. Peana mimba. Ving'ombe. Who's that nani? Huyu nani?
Emiya dhi achiel kende.
Let me read.
Hai. Mambo?
Mondo ngiotne manyiki machiegni kapok obuok.
Oseyudo ite wacho yudo.
Confuse element. Hata jui wako wapi. Mimi najua Inda anachezwa. Inda. But hii kitu haikunifurahisha. Aquino Chogo is crying guys. Wanglatis mkuwe na umoja. Huyu ni nani? Sandra sema. Sandra sema. Sandra sema. Wale walienda Amerika juzi. Bado kazi ya kudinya wamama waliwapeleka, wali invite huko juu. Hii wasichana Wajaluo. Mnajifanya wanaume, mnakisikiza kina Soro na ile Emma what? Wanafikiria kuweka rasa ndio kuwa wanaume. Mpeane mimba ndio tuamini. Gogi. Confuse element. Maisha yako waliwashinda. Wanaona wavae nguo za wanaume. Aibu tupu. Kuna mtu, kuna watu wako guest hapa ni. Mimi na wadress na hata mnitumii life goal takataka nyinyi. Ving'ombe nyinyi. Mliko hapa mnanisikia na life goal la mtumi. Emma Chicha peane mimba. Ndio tujue Asoro na Emma Chichi mpeane mimba, Wajaluo wanatuaibisha, tumechoka. Ai. Unajifanya wanaume na upeani mimba. Siku mtapeana mimba ndio tutaamini nyinyi. Kuja hapa nyenyenyenyenyenye. Lakini wacha nikwambie, Mboro akomboka. Mboro naye akomboka, anatumia popular ya Prince Indah kumarket biashara yake. Tuseme tu kweli. Na saa hii tumeshamuona Mboro, tumekuona. Tumesha kuona saa hii. Muda nitumie the Kitling tukiendelea. Tucharase nani tena? Guys, I'm back. Yeah, anatumia nani Prince Indah ku get popular kwa brand yake ikuwe popular, which is wrong guys. Wanglatis, si mtoke muongee. Kwani muongee? Wanglatis najua wako hapa, wako hapa na Masudo. Niko nayo na huwezi kutumia. Basi kama huwezi nitumia, thank God umeandika. Anaita apoyo madhako. Uko nayo na huwezi tumia, basi unakuja kufanya nini hapa? Block. Na kublock takataka hii. Unakuja kufanya nini kwa nini yangu? Block confirm. Ukiona account yangu tena maybe ukiona kwa nataki kutusi matusi mbaya. The Manes. Guys, mbona mnataka nicharaze the Manes? Guys, mnasikia magifta siku hizi. Wacha nikae mzuri. Nimechoka kusimama.
Mumeona magifta siku hizi wanakuja wana trend, alafu unapata amepotea, akirudi anapanga game. Mimi nashangaa, mimi nimekaa hii TikTok nimejua. Nimekaa hii TikTok ndio maana don't kiss ass, cause najua at long last atashuka tu. Magifta wanakuja wana trend. Magifta mnakuja mna trend alafu mnakuja mnaisha. Guys, let me tell you. Kuna msemo inasema wanakuja na mbio. Guys, mimi niko na gifters walianza kunigift for the day start still gifting mpaka leo. Walikuwa akina Nimo. Walikuja wakatrend wakatumia credit card karibu negative zero. Wakaisha kama kampuni ya kamisi. Siku hizi hakuna mtu anashughulika nao. Uliona? Siku hizi au magifters. Hapana, Roso is a king. Roso atarudi. Roso naye is a king. Roso naye pesa yake ya gift yake haiishi. So guys, TikTok haikuji mbio hivyo. Wanakuja na mbio za sakafuni hapa. Alafu akuja guys, mnitumie hata guys, mimi sitakagi mambo mingi. Mimi nataka the kittle tu. Magifta walikuja wakatrend, watu wanasema niko na gifta sasa hii wako wapi? Tumeona wangapi hii TikTok imebaki? Ulizeni Nyako. Nyako, tumeona wangapi? Tumeona wangapi kwa hii app? Ati mali safi ni wa chai, mimi siwezi mgift. Ulifika wapi? Mali safi ni wa chai, mimi siwezi mgift. Ulifika wapi? Eh? Mulifika wapi? Mlisema mali safi ni wa chai, hamwezi gift. Mbona siku hizi ni nyinyi umekuwa gema? Hata mimi tafadhali takataka nyinyi. Sisemi wote. Lakini majority wao waliisha kama kampuni ya kamisi. Mali safi hakuna chai. Mimi siwezi mgift huyo wanaume ananibo. Mulifika wapi? Aliye juu mngoje chini. Wacha nikwambie, I want to tell you something. When God give you opportunity to support, support everyone. Support even your enemy. I want to tell you guys. I want to tell you something. When God give you opportunity to support, support kila mtu, even your enemy. Wacha nikwambie. Because the enemy is the people will love you when you go broke. I want to tell people wanakuja kwa hii TikTok as a gifters. When you decide to be a gifter, support enemy.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.